Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu, tukiendelea kuelimishana na kujulishana katika adabu za kufanya itikaf, adabu za mwenye kufanya itikaf, tukiangazia hii hadithi ambayo imepokelewa na mama yetu Aisha radhiyallahu anha aliposema, an Aisha radhiyallahu anha qalat fi almu'takif sunna as-sunnatu fi almu'takif, sunna inayopatikana katika yule mwenye kufanya itikaf, an la yakhruj, ili asitoke, yani sunna ni asitoke msikitini illa lihajatin, isipokuwa iwapo kuna dharura ya kuenda kutekeleza haja fulani ambayo allati la budda minha, ukiwa hakuna budi mpaka utoke basi kwenda kuitekeleza ile haja, basi itakubidi utoke, lakini ufai kutoka kama si jambo la lazima. Wala yauda almaridha, wala asitoke kwenda kumtembelea mgonjwa. Wala yamassa mraatahu, wala asimkaribie mke wake. Naam. Wala yubashiruha, wala asiwe ni mwenye kucheza cheza naye, kumshikashika. Naam, fil masjid, ay yuqarribuha, wala asimkaribie. Walmu'takif wal-i'tikaf illa fil masjid, na itikafu lazima iwe itapatikana msikitini, iwe lazima itapatikana msikitini. Wa sunna fi man a'takafa, yani na sunna kwa yule ambaye amekuwa ni mwenye kufanya itikafu, an yasuma, lazima awe ni mwenye kufunga. Yani inatuonyesha kabisa kwamba yule mwenye ambaye anapaswa kuwa anafanya itikafu lazima awe ni mtu mwenye kuendelea na kufunga, ndio anahesabika kwamba yafanya itikafu. Na hivyo hadithi ya mama yetu Aisha radhiallahu anha ilivyotueleza kwamba mtu asitoke msikitini isipokuwa kama kuna haja ambayo ni muhimu lazima atoke, basi ndio atakuwa ni mwenye kutoka. Wala mtu asitoke kwamba anaenda kumtembelea mgonjwa, wala asimkaribie mke wake, asimchezee chezee wala kumshikashika akiwa ndani ya itikaf wa hakadha. Inshallah kwa leo pia tutaishia hapa, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.